Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikia tukaweza kuipata siku nyingine, siku kama ya leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuzidishia inshallah taala. Maudhui yetu ya leo tutazungumzia kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu kumpenda Muislamu mwenzake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani akimwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale aliposema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwelezea mtumi na kumtolea habari kwamba Muhammadur Rasulullah, kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haqqan la shak, kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiukweli, wa kweli, hakuna shaka. Na aya hii imekusanya kila aina ya sifa nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, walladhina ma'ahu, akawasifu na wale masahaba ambao kwamba wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhina ma'ahu, na wale ambao kwamba wako pamoja na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashiddau ala alkufari, wakali kwa wasiokuwa Waislamu. Ruhamau bainahum, wakisikitikiana baina yao, wanasikitikiana na kuhurumiana baina yao kwa wao na kupendana. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake, mathalul mu'minina, mfano wa mu'minina, fi tawadihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kusikitikiana kwao au na kuhurumiana kwao, kamathali ljasadi lwahid, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu adhun, kikiumwa kiungo kimoja, tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wassahar. Mfano wa mu'minina katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao, Mtume akatupigia mfano akasema ni kama kiwiliwili kimoja. Kiungo kimoja kikiumwa katika ule mwili, basi mwili mzima utaumwa, utasikia maumivu, bali mwili mzima utakesha kwa sababu ya kiungo kimoja tu ambacho kwamba kinakuuma. Mtume Muhammad atupigia mfano wa Waislamu waumini kwamba ni kama mfano tu wa mwili mmoja. Ule mwili ukiwa na maradhi mathalan ya kidole, kidole kikawa kinakuuma, bila shaka mwili mzima utaumwa, bali utakesha kwa sababu ya kiungo kimoja tu. Kwa namna inavyotakikana Waislamu wapendane. Mahaba ni kitu gani? Mahaba ni hali ambayo kwamba huwezi ielewa ama ifahamu isipokuwa yule mwenye kupenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua mapenzi ya mwenzake isipokuwa yule anayependa mwenyewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu waweza ukamuona mtu ya kuchekea, lakini katika moyo wake kuna kitu. Kwa hivyo anayefahamu mahaba ni yule anayependa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyopokea kwa wanazuoni wetu, mahaba yamegawanyika vigawanyo viwili. Mapenzi yamegawanyika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza, kuna mahaba ambayo kwamba ni tabi'i, mahaba ya kimaumbile. Kisha kuna mahaba ambayo kwamba ni ikhtiaria, mahaba ya kuchagua. Mahaba ambayo kwamba ni ya tabi'i, ya kimaumbile, ni yale mahaba ambayo kwamba Kila mmoja anayo, kila kiumbe anayo mahaba kama hayo. Wanyama wako nayo, binadamu wako nayo. Na yenyewe mathalan mahaba haya ya kimaumbile, mathalan ukamwona mtu ukampenda, ukamwona mnyama ukampenda, ukaona kitu chochote ukakipenda. Na haya ni mahaba ambayo kwamba wewe waweza ukapenda lakini mwenzako asipende. Kwa hivyo mahaba ya kimaumbile ndo haya, na haya kila mmoja anayo, kila kiumbe kinayo mahaba kama haya. Kisha mahaba sampuli ya pili ni mahaba ambayo kwamba ni mahaba ya ikhtiaria, ya kuchagua, na haya hayapatikani kwa kiumbe chochote isipokuwa mwanadamu peke yake. Haya ni mahaba ambayo kwamba yako kwa mwanadamu peke yake, wanyama hawana mahaba kama haya. Na haya pia nayo yamegawanyika sehemu nne ama vigawanyo vinne. Kigawanyo cha kwanza ni mahabbatu shahwa, mahaba ya matamanio. Kisha ya pili ni mahabbatu almanfaa, mahaba ya manufaa. Sampuli ya tatu ni mahaba ambayo kwamba yamekusanya zote mbili, yamekusanya manufaa na matamanio. Mahaba sampuli ya nne ni kupenda mahabbatu fillah, kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahabbatu shawa ni kama gani? Mathalan, ukamwona mwanamke ukamtamani, ukaona chakula ukakitamani, ukaona kitu chochote kizuri ukakitamani. Haya ni mahaba yanaitwa ni mahabbatu shahwa, mahaba ya matamanio. Kisha sampuli ya pili ni mahabbatul manfaa, mahaba ya manufaa. Yaani unampenda mtu kwa sababu wanufaika na yeye, unampenda mtu kwa sababu ya kusaidia, unampenda mtu kwa sababu ya kusimamia kwa hali yoyote ile. Kwa hivyo unampenda kwa sababu ya kusaidia. Haya yanaitwa ni mahaba ambayo kwamba ni mahaba ya manufaa. Humpendi mtu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, lakini unampenda kwa sababu ya kulipia nyumba, ya kulipia school fees, ya kusaidia. Kwa hivyo ukawa huna budi utampenda. Mahaba sampuli ya tatu wanasema kwamba ni mahaba ambayo kwamba yamekusanya zote mbili. Umependa kitu kwa sababu umekitamani au kwa sababu na manufaa. Yaani umependa kitu kwa sababu umekitamani na kwa sababu unapata manufaa na kile kitu. Mahaba sampuli ya tatu. Ya nne ni mahabbatu fillah, kumpenda mtu, kumpenda Muislamu mwenzako kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndio mahaba yenye kutakikana. Umpende mtu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Humpendi kwa sababu ya matamanio, humpendi kwa sababu ya kusaidia wanufaika na yeye, unampenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akupe utampenda, akunyime utampenda, akusaidie kwa njia moja ama nyingine utampenda. Kwa hivyo mahaba kama haya ya kupendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata mtu akakuchukia utampenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akupe utampenda, akunyime utampenda. Haya ndio mahaba ambayo kwamba yanatakikana. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika ile hadithi yake tukufu, thalathu man kunna fihi wajada halawata al-iman. Moja katika hayo mambo matatu Mtume asema, antuhibba almar'a la tuhibbuhu illa lillahi. Antuhibba almar'a ni umpende mtu, la tuhibbuhu illa lillah, humpendi isipokuwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio yule mmoja akasema, laisa almuhibbu alladhi yarju min mahbubihi iwadha, laisa almuhibbu alladhi yarju min mahbubihi iwadha wa yatlubu minhu gharadha. Asema hakuwa mwenye kupenda ni yule ambaye kwamba yatarajia kwa yule anayempenda badali na anatafuta kwake yeye lengo. Ikiwa utampenda mtu kwa sababu unatafuta kwake yeye kitu au una lengo katika mapenzi kama yale, basi hayo sio mapenzi. Mapenzi ni yale ambayo kwamba utampenda mtu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akupe utampenda, akunyime utampenda, akuchukie utampenda. Hayo ndio mahaba ambayo kwamba yanatakikana.
Na hakuna kitu kikubwa kama kupendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema katika hadithi yake nyingine, akielezea hadithi kama hii ambayo kwamba ni hadithul Qudus, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atasema, aina almutahabuna fi jalali, wako wapi siku ya Kiyama? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanadi, wako wapi ambao kwamba wanapendana kwa sababu yangu mimi? Udhilluhum yauma la dhilla illa dhilli, niwafunike siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Kwa hivyo watu ambao kwamba wanapendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama watapata kivuli siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad asema pia katika hadithi nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza, aina almutahabuna fi jalali lahum manabirun min nuri, wako wapi? Ama Mtume asema katika hadithi yake, almutahabuna fillahi, wenye kupendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahum manabirun min nuri, watakuwa na mimbari za nuru. Yaghbituhum alanbiya wa shuhada, watafunikwa na mitumi na mashahidi. Kwa hivyo tupendane kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tadkhuluna aljanna, hamuingii peponi, hatta tu'minu, mpaka muamini. Yani hamuingii peponi, hatutoingia peponi mpaka tuwe na imani, mpaka tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuamini vitabu vyake, tuamini malaika wake, tuamini mitumi wake alayhi salatu wassalam, na tuamini siku ya mwisho, na tuamini qadari, iwe ni ya kheri iwe ni ya shari, kwamba ni min Allah, kwamba inatoka kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume atuambia hatutoingia peponi mpaka tuamini. Kisha asema wala tu'minu hatta tahabu, hamtokuwa na imani ambazo kwamba ni kamili mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, siwajulisheni juu ya jambo ambalo kwamba lau mtalifanya mtapendana. Mtume akasema afshu salama bainakum, enezeni amani kati yenu. Na hadithi kama hii wengi wameifahamu vingine. Mtume Muhammad anasema afshu salama bainakum, peaneni amani, si salamu, kwa sababu salamu kuna hadithi nyingine inayozungumzia salamu. Mtume alipoulizwa ayul islamu khairu, ayul islami khairu, ni Uislamu gani bora au afdalu ambao kwamba ni bora? Mtume akasema tut'imu ta'ama, ni kulisha chakula. Muislamu bora ni yule ambaye kwamba anasaidia, anatoa chakula kuwasaidia Waislamu na binadamu wenzake. Kisha wa antaqra as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif, na kumsomea salamu yule ambaye kwamba unamjua na yule ambaye kwamba hukumtambua. Huu ndio Uislamu. Kwa hivyo Mtume Muhammad asema afshu salama bainakum, peaneni amani. Kwa hivyo utaona hadithi kama hii, mahaba, huwezi ingia peponi mpaka uwe na amini, uwe na imani, na huwezi kuwa na imani mpaka umpende mwenzako kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali katika hadithi nyingine pia Mtume anasema akizungumzia mahaba, asema man ahabba lillah, mtu yoyote yule ambaye kwamba atapenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wa abghadha lillah, akachukia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hachukii kwa sababu ya maslahi yake, yamchukia mtu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wa a'ta lillah, akatoa kwa sababu ya Mungu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatoi kwa sababu ya kusifiwa, yatoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wa manaa lillah, akazuia, akawacha kutoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema faqad istakmala al-iman, faqad istakmala al-imana, mtu kama huyo amekamilisha imani yake, kwa sababu hizi imani zetu kuna wakati zinapungua na kuna wakati zinazidi. Kwa hivyo ikiwa utatoa, utapenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hupendi kwa sababu ya matamanio, hupendi kwa sababu ya shahwa ya manufaa, Wapenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa abghadha lillah, na ukachukia kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukatoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukazuia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi elewa kwamba imani yako itakuwa ni yenye kukamilika, kwa sababu hizi imani zimegawanyika sehemu tatu mpaka nne. Wanazuoni wanatuambia hizi imani zimegawanyika sehemu nne. Anasema kuna imani ambayo kwamba yazidu wa yankus, kuna imani ambayo kwamba inazidi na inapungua, nayo ni imani yetu sisi binadamu. Imani zetu sisi kuna wakati zinazidi, kuna wakati zinapungua. Zinazidi wakati gani? Zinazidi wakati tukifanya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zinapungua wakati gani? Tukiacha taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hapo ndio inapungua ile imani yako. Kisha kuna imani ambayo kwamba yazidu wala yankus, inazidi wala haipungui, wakati wote inazidi tu wala haipungui. Ni imani ya kina nani? Ni imani ya mitumi alayhimu salatu wassalam. Mitumi wao imani zao siku zote zinazidi, wakati wote zinazidi wala hazipungui. Kwa dalili gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, siku moja katika anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta. Wakati mmoja Nabii Allah Ibrahim anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, nionyeshe namna unavyohuisha maiti. Mwenyezi Mungu akamwambia, awalam tu'min, kwani wewe huamini? Ibrahim akamwambia Mwenyezi Mungu, bala, kwa nini naamini, walakin liyatma'inna qalbi, ya Rabbi, mimi nataka imani yangu itulie na izidi tu. Kwa hivyo dalili hii ama aya hii inatuonyesha kwamba imani ya mitumi inazidi wala haipungui. Kisha kuna imani ambayo kwamba la yazidu wala yankus, haizidi wala haipungui. Ni imani ya kina nani? Imani ya mitume ya malaika alayhim salatu alayhim salam. Malaika wao imani yao haizidi wala haipungui, washaamini wao tayari. Kisha ulama wakatuongezea ya nne, wakasema kuna imani ambayo kwamba la yazidu wa yankus, ama walakini yankus, haizidi lakini inapungua tu siku zote. Imani ya kina nani? Imani ya wale alfusaq, imani ya fusaq, fasiki. Yeye imani yake wakati wote inapungua wala haizidi, kwa sababu yeye saa zote anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye kwamba saa zote anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana taimu ya kurudi ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu kama huyu imani yake haizidi bali inapungua tu wakati wote. Kwa hivyo insha Allah Ta'ala tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mapenzi ya ukweli, tupendane kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusipendane kwa sababu ya matamanio, tusipendane kwa sababu ya manufaa ya kusaidiana. Umpende mwenzako kwa sababu ya kusaidia, hayo sio mapenzi. Sasa itakuwa unanunua, unauza yale mapenzi yako, kwa sababu ikiwa utampenda mtu kisha baada ya kumpenda akupe, itakuwa umeuza yale mapenzi yako. Tupendane kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala, mpaka hapa nitakoma. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.